Sasa na wao wakasema, basi Yesu na wewe utufundishe kusali. Hata Yohane Mbatizaji amewafundisha watu wake namna ya kusali ili Mungu awasikilize. Sasa wewe utuambie, wewe unasalije? Yeye alisema sasa, kwanza yeye akisema, yeye sala yake ilikuwa neno moja, Baba. Asemi zaidi, Baba. Kwa sababu anaposema neno hilo, kinachokuwa kinalia moyoni mwake ni kuweza kumsikia Mungu kama mtu aliye karibu naye. Anaanza uhusiano na Mungu, anaunganika na Mungu. Na yeye kwa kufanya hivyo alikuwa ndio anaposali anajiweka moyoni mwa Mungu ili yaliyopo moyoni mwa Mungu yaweze kuwepa moyoni mwake. Lakini akasema basi hapa nikiwafundisha watu wangu neno moja Aba, sasa sijui kama atanielewa. Basi kwa hiyo akatoa sala nzima ya Baba Yetu, pamoja na kwamba na Luka tuliyosikia leo amefupisha kidogo kuliko Mathayo ambayo tunatumia sisi, ambapo kidogo ni kirefu zaidi, lakini ameweka mambo yale yale ya msingi, kwamba katika kusali pamoja na tunaweza kutumia namna nyingi, iwe kwa sababu ya sala fupi, iwe kwa sababu ya rozari, iwe kwa sababu ya namna yoyote ile. Tunaposali ni kuanzisha uhusiano, kuingia ndani wa moyo wa Mungu, ili yale tunayowafikiria na baadaye kusema na kutenda yanaendana na yale yaliyopo moyoni mwa Mungu. Na moyoni mwa Mungu kuna mambo mawili tu ambapo ni kama sura mbili ya shilingi moja. Upande mmoja ni upendo, upande mwingine ni msamaha. Na ndio sasa yeye akasema basi mnaposali msali namna hii. Na ndio sababu mitume waliomba, waliuliza Yesu, tufundishe kusali. Sisi tusifikirie ya kwamba kwa kuwa tumeambiwa Baba Yetu kwamba basi kusali ni Baba Yetu. Sawa, ni Baba Yetu, lakini lazima tumwambie Yesu kila mara utufundishe kusali. Sio kwa sababu tufundishe maneno ya kusema, utufundishe namna ya kuingia moyoni mwa Mungu, nianzishe uhusiano wa upendo pamoja na Mungu, niwe na kitu kimoja katika mawazo na kutenda kwangu, sana na kama Yesu au Mungu ambapo angetenda. Ndiyo nia na lengo ya kusali, sio kuporomosha pale maneno mengi. Hata mahali pengine nasema msiwe kama watu wa mataifa ambao wanafikiria kwamba kwa kusema maneno mengi baba, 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 ndio utasikilizwa. Sio hivyo. Mungu hahitaji umwambie maneno mengi, sababu sisi tunaamini kwamba anachokifikiria Mungu ni upendo na anachokifikiria Mungu ni msamaha. Na sasa lazima tuingie katika uhusiano wa namna hii na kumruhusu Mungu aweze kutujalia yale ambayo ni mema kwetu.